Kifo cha papa wao ama Pope Francis. Mara mkoa tumekaa kimya sana, hatujazungumza chochote kile kuhusiana na tukio ambalo linaendelea. Sio kwamba hatuoni, tunaona. Na hivi karibuni tutakuja tuzungumze kwa kina. Kuna mmoja juzi anasema, nyinyi mashehe, mbona maaskofu tunawashuhudia wanazungumza mambo ya serikali inavyokosea, nyinyi mashehe mbona hamzungumzi? Wale maaskofu hakuna kuwagusa wale maaskofu. Tena hii tukio lilitokea nchi fulani hivi huku ukanda wa Afrika, kuna viongozi wakawa wanawaambia wale mashehe, nyinyi mashehe, mbona wenzenu wa maaskofu wanalingania jambo hili la wanaisema serikali, nyinyi mbona hamsemi? Akaambia hao hamna anaowagusa hao, sisi mashehe tukisimama taambiwa gaidi, lakini hawa hakuna anaowagusa. Sasa kuna namna moja tunapaswa kujua, hawa Vatican, yani hawa ndo owner, yani hawa ndo kuna asilimia kubwa, hawa ndo wanaojua nini kinaendelea duniani, yani hawa ndo watawala na wanagundua nini kinaendelea duniani. Ikumbukwe dola ilitokea Roma, chelewa. Yaani leo hii utawala ambao tuko nao, dola ilitokea Roma. Roma ndiko ambako kulianzishwa, yani wale viongozi wale ndio ambao walikuja wakawavamia pale Jerusalem na kuona wakawa wanampinga Masihi mara ya kwanza kwamba huyo Masihi huyo hatumtambui. Baadaye baada ya Masihi kuondoka ndo wakasema sasa hapa, wakagundua okay, kumbe watu wengi ukiwaingizia habari za imani unawateka kifikra. Kwa wakaingiza dini, wakatengeneza Ukristo feki. Kwa mwisho wa siku ndo huu wako nao na ndo wanatawala dunia mpaka leo kwa mwamvuli wa Marekani, NATO, si nini, UN nini, vyote hivi, na wao ndo wametengeneza mambo mengi ya kufuru ndani yake, kitu ambacho kilipelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzungumza kwamba piganeni, mhakikishe ndani ya nyumba zenu hakuna msalaba. Alikuwa anakusudia ile ajenda iliyokuja kupachikwa juu ya msalaba ya hawa wapagani wa Kiroma hawa. Kwa hivyo tukio hili lililotokea hapa, inshallah tutalizungumzia katika kipindi kingine kwa kina zaidi tuweze kufahamishana, lakini kwa ufupi, wale ndio watawala wa dunia na wao ndio wana ujuzi, hata huenda hata katika kiongozi yule wa juu ndiye anayejua hata wapi Dajjal sasa hivi yupo, sababu wao ndo wana connection, yani ndo wana connection ya directly kwamba hichi fanyeni hichi kadhalika. Ndio maana mmeona juzi viongozi wa Marekani, viongozi wa nchi mbalimbali walipokuja kwenye msiba, umeona namna ambavyo wamenywea. Trump umemwona ambavyo amenywea, Macron sijui umeona ambavyo alinywea, wamepoa kama watoto. Ukitoka Roma, ukitoka Vatican ndio unaingia Royal Family pale Uingereza. Hawa ndio watu ambao wanajua nini kinaendelea duniani kwenye utawala. Na sisi watu wa imani, hata wewe kama umejishikiza kwenye imani utakuwa pia Allah anakujulisha nini kinaendelea. Lakini kama wewe mwenyewe umelala, basi nao utakuwa kama wale ambao wanaendeshwa, ambao hawaelewi nini kinaendelea katika dunia. Kwa hivyo ndio maana hata ukiangalia uchaguzi wa ujio wa papa mwingine mpya, huo uchaguzi ukiuangalia kuna namna unaona kuna mashaka. Unaambiwa uchaguzi unafanyika kwa siri, yani kwa siri, na wanasema hata yule papa anayechaguliwa hajitambui kwamba anachaguliwa. Kwa hivyo anaweza akasema mimi sitaki tena huo upapa, yani ni kwa siri. Kwa kuna vitu vingi. Juzi mimi ndo niligundua kwamba kuna msalaba ya aina tofauti tofauti ndani ya Vatican. Kuna msalaba mmoja niliuona, mimi nitauweka hapa uangalie na wewe. Yaani ukiangalia hivi unasema hii vipi tena? Mingi sana.
Kwa hivyo of course kuna mengi sana ya siri yamefichikana, na tutazungumza machache katika kipindi chetu kijacho nitakapokuwa nikizungumza namna ambavyo mgawanyiko wa makundi katika Ukristo. Nimezungumza mengi sana kuhusiana na mgawanyiko wa makundi kwenye dini yetu ya Kiislamu na fitna hii kaleta nani, lakini saa hizi nitaingia kwa manaswara kuzungumza pia mgawanyiko wa makundi kwao, nani kaleta, upi upotofu, ipi njia ya kuifuata. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atuafikishe tuweze kufikia huko, tuweze kuhabarishana. Lengo ni nini? Atakayeshika haya, atakayepuuza pia haya. Sisi wote ni wa Mwenyezi Mungu, na kwa Mwenyezi Mungu sote ndio marejeo yetu, na Mwenyezi Mungu anajua zaidi. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.